Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Ya leo tutakwenda kusuka kitunguu cha knotless, yani kitunguu cha yebo. Unaweza kaniambia pia upande wenu kitunguu hichi mnakihitaje? Okay, utaanza tu kwa kusuka kitunguu cha kawaida kwa kutumia nywele ya mteja wako kama hivi ambavyo unaona. Hakikisha unasuka vizuri. Baada hapo utakwenda kuanza kuongezea rasta. Ongezeaji ni wa kawaida tu kama ambavyo tunaongeza katika yebo yebo. Ndio maana kitunguu hiki tunakiita kitunguu cha yebo. Unaweza ukaanza kwa kuongeza rasta ndogo, kadri unavyoelekea upande juu ndivyo unaendelea ukiongeza kiasi cha rasta. Endapo unataka vitunguu vyako viwe vinene zaidi, basi hakikisha utaongeza rasta nyingi zaidi na zaidi. Na unapoongeza rasta utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, kisha utaongeza tena rasta kama ambavyo tumekuwa tukisuka katika nywele ya yebo yebo. Okay. Utaendelea kuongeza rasta taratibu kabisa. Na unapoongeza rasta mpaka ile size ambayo unahitaji ikatoshea, basi haupaswi kuongeza tena, utasuka tu na kumalizia mkia wako vizuri. Hakikisha unageuza nywele yako kuelekea upande wa nyuma, kwa sababu kitunguu kinachosukwa kuelekea upande wa nyuma ni kizuri zaidi, tofauti na kitunguu ambacho kinasukwa kuelekea upande wa juu. Namba zetu za simu ni kama hizo ambazo unaziona katika screen. Vile vile naomba nikwambie kwamba anayesuka siku ya leo ni mwanafunzi na alikuwa hajui kabisa. Kama hivi ambavyo unaona mkono umeshachangamka, ameweza kusuka vizuri. Yeah. Na kwa wale ambao mtahitaji mawasiliano, namba ya simu ni kama hiyo ambayo umeiona katika screen. Hakikisha unatuachia comment yako ili tufahamu unahitaji nini na kwa wakati gani. Kwa kama kuna nywele ambayo unatamani kujifunza pia unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Ya kama una chochote pia unaweza ukashare nasi. Kwa hiyo tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tutaelekeza upande wa nyuma. Kama unahitaji mkia uwe mrefu basi unapaswa kuongeza rasta, lakini kama unahitaji tu kawaida unaweza ukaacha. Na kwa wale ambao mtahitaji kujifunza, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tupo Tegeta Azania. Kwa wale mikoani pia mnakaribishwa sana sana. Vile vile usikose kutembelea page yangu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist, kama ambavyo t-shirt yetu inasomeka kwa siku hii ya leo. Na kwa hakika nywele hii ni rahisi sana kama utapata mwalimu mzuri. Naomba nikwambie kwamba assume unasoma online na unaelewa hivi. Je, ukija live itakuwaje? Kwa it's better ukaja live ukapata ujuzi, ukazidi kujifunza mambo mengi mazuri zaidi, kwa sababu sekta ya urembo ni sekta ambayo haiwezi kuchuja hata siku moja. Kadri siku zinavyoenda urembo unazidi kuongezeka, warembo wanazidi kuzaliwa. Nitakwenda kuonyesha tu kitunguu cha mwisho. Baada hapo nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku ya leo. Vitunguu hivi ukitaka kuviachia basi hakikisha unavijaza sana. Kama utahitaji kuviachia au kuvibana, au unaweza ukavijaza kisha ukabana kidoti chako kikawa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Lakini kama huhitaji pia unaweza ukavijaza na kuviachia upande wa nyuma. Ubanaji uko style tofauti tofauti. So usisite kusubscribe kwa sababu utazidi kujifunza jinsi ya kubana vitunguu hivi kwa njia rahisi kabisa. Kwa hiyo hata ukishamtengeneza mteja wako itakuwa ni rahisi wewe kwenda kumbana. Yeah. Na kwa jambo zuri zaidi ni kwamba unapokuja kusoma kwetu, ajira ni swala la uhakika. Tutakufundisha na tutakupatia kazi ambayo utajikwamua kiuchumi kwa namna moja au nyingine. Kwa baada hapo, huu ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi kwa mafunzo mazuri zaidi na zaidi. Kizuri ni kwamba kila siku tunaposti jambo jipya. Bye bye.